Kama
Si ndio nakwambia mimi nilichokirekodi.
ulipigiwa simu nini?
Sijapigiwa simu kwa sababu mimi nikwambie kwanza lile kwangu ni tangazo. Usije ukafikia mimi nimemjibu Pastor Tony. Lile ni tangazo la Oryx kwangu. Kama utakuwa umefuatilia clip yangu ya kwanza na ya pili, unaona mtungi na uonyesha. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa kwenye business, kufikisha ujumbe wangu kwenye business, lakini nilikuwa najaribu kurahisisha alichokuwa nakipeleka. Hilo la kwanza. La pili, kama Pastor Tony atakuwa amejibu hayo mnasijaona, kama atakuwa amejibu hayo, anapaswa kutuomba radhi. Kwa sababu yeye ni miongoni anatumia brandi zetu kufikisha ujumbe wake akiwa na shughuli zake. Kama atakuwa amejibu kwa hivyo mnaosema, kama kajibu hivyo, naomba nimwambie hizo brandi ambazo anazisema yeye ni brandi ambazo zinadhalilika.
Kajibu kwa video. Shahidi.
Hizo ndio brandi yeye anaziomba kukiwa na shughuli yake kwenda kufikisha ujumbe. Alikuwa na kazi pale viwanja vya farasi. Mmoja kati ya watu ambao aliomba nifanye nao kazi ni mimi hapa. Kwa hiyo kama atakuwa amejibu na amekusudia kunijibu mimi, naweza nikamwambia anapaswa kuomba radhi kupitia madhabahu alosimama.
Okay.
Kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kutumia brand ya Mwijaku kufikisha ujumbe wa shughuli zake anazozifanya. Ndio maana nimeposti picha nikiwa naye tukiwa viwanja vya farasi.
Leo asubuhi eh?
Kama utakuwa umepita kwenye kurasa yangu, na nitaposti nyingine tena wakati tunafanya conversation, maudhui anachokifanya pale nikifikisha kwa hadhira.
Yeah, sure.
Aliitumia brand ya Mwijaku. Kwa hiyo kama atakuwa ameitukana brand ya Mwijaku, anapaswa asimame pale pale kwenye yale madhabahu kuomba radhi.
Kwa nini unahisi watu wengi
Hilo la kwanza.